Ya mashetani. Wanasema wanamshukuru Mungu, amewapa mazao, amewapa mpunga, sasa wana chakula, eti wanamshukuru Mungu kwa kualika mashetani. Katika maeneo niliyokaa zamani za ujinga, kulikuwa kila ubalozi kuna mganga wa kienyeji. Ilikuwa ni hatari. Wamama ni wagonjwa, wanaume ni wagonjwa, vijana ni wagonjwa, wazee ni wagonjwa, kila unayemuona ni mgonjwa. Ndiyo maana kila ubalozi lazima kuwe na mganga wa kuwatibu, maana wote ni wagonjwa. Wakati huo habari njema zilikuwa hazijafika huko, watu waliteseka. Na wakati huo na mimi nilikuwa sijaokoka, nilikuwa miongoni na watu walioteseka. Lakini Yesu mwaminifu, mwema sana, anayewapenda watu wote, akaniita, akaniokoa kutoka kwenye tabu, akaniweka huru. Ndani ya dunia inayotikisika, ndani ya dunia inayoyumba yumba, inayolewa, inayokwenda kama machela, inaelekea huku hakueleweki. Leo kila inapoitwa leo, matukio ya ajabu yanafanyika, kwa sababu dunia kutikisika, imetikisika sana, imetikisika. Asilimia kubwa ya watu wanaoitwa watumishi wa Mungu leo wengi ni matapeli. Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea, wengi, sio wachache. Kwa sababu hiyo manabii wengi wa uongo wapo, wanaojifanya wanahubiri Injili, wanadanganya watu. Lakini injili ya kweli inataka Mtanzania na mtu yoyote duniani aokoke, ampe Yesu maisha yake. Huo ndio usalama wake. Kinyume na wokovu ni kudanganyana. Utateswa mpaka mwisho, na mwisho wako ni jehanamu ya moto. Sikiliza mpendwa, ambayo Mungu amekupenda hapa Uyela, huu ni wakati wa kutambua ya kwamba dunia inatikisika sana, inayumba inayumba, inawayawaya, inalewa lewa, inalewa mpaka inalewa lewa. Wanadamu wanatamani leo wafanyaje? Eti Mungu alikosea alipomuumba Adamu, alafu akampa na mke wake Eva. Mungu eti alikosea. Angalia dunia inavyoyumba yumba na kutikisika na kulewa lewa, inavyowadanganya watu. Sasa wanaume wanataka kuoana, wanaume kwa wanaume, wanawake nao wanataka kufunga ndoa, wadada kwa wadada. Dunia inalewa lewa kama mlevi. Hawa ni walevi ambao wameharibiwa akili zao na shetani, wanaoana yaani kama baba yako asingemuoa mama, wewe ungezaliwaje wewe? Leo watu wanadanganywa na dunia iliyoyumbishwa na kutikiswa na kuharibika. Wanafikiri kuna msaada, kumbe imejaa mashimo, imejaa hofu, imejaa mitego. Kila unakokwenda shetani ametega mtego, ametega mtego wa ukahaba. Wengine walikuwa kwenye makahaba, ametega mtego wa wachawi, wengine ni wachawi, ametega mitego kila mahali, ametega mtego. Wako wengine majambazi, ametega mitego, wengine kazi yao wanaua wenzao, yani na wenyewe pia wako. Kwa hiyo dunia ina mashimo mashimo. Unapotembea mpendwa, kama una Yesu utatumbukia tu. Usipotumbukia kwenye ulevi, utatumbukia kwenye uchawi. Usipotumbukia kwenye uchawi, utatumbukia kwenye uzinzi. Usipotumbukia huko, utatumbukia kutupiwa magonjwa yasiyoeleweka. Shetani anafanya kazi kwa sababu dunia yote ameichimba chimba. Wanaotembea salama leo ni waliookoka tu. Sema amen tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliookoka tu ndio wanaotembea salama, wanaolewa na kuoa salama, wanazaa watoto wao salama. Waliookoka tu ndio wanaokaa salama kwenye ndoa zao. Waliookoka tu ndio wanaokaa na amani. Waliookoka tu ndio wana furaha na familia zao. Lakini bila ya kuokoka mashimo, bila ya kuokoka wapendwa, mitego, bila ya kuokoka hofu. Kila unapolala ukisikia bundi analia unasema leo si kama kutakucha, hofu inakupata. Wanalala kwa hofu, wanaogopa wachawi, wanalala kwa hofu wakiogopa.
Mashimo, wanalala kwa hofu wakiogopa mitego, lakini yuko mmoja jina lake Yesu, alitoka mbinguni akashuka.